Tumefikisha miaka 100. Tulianzishwa mwaka 1925 enzi za ukoloni.
Hali ya uchumi iko salama na sisi kama TCB tuko tayari na kwa ajili ya kuwasupport.
Lakini mkurugenzi na timu yako ni kwamba Kahama ni sehemu ya wafanyabiashara. Hawa watu wote ambao unaona hapa ni wapambanaji sana.
Kahama kuna vitu vingi vinaendelea na tunajaribu kuhakikisha kwamba tutaendelea na sisi kama benki kama TCB ni kuhakikisha tunashirikiana na Benki Kuu katika kuhakikisha kwamba tunachechemua uchumi.
Na sisi kama benki tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunawasapoti wateja wetu ili waweze kukua na sisi. Benki yetu ipo kwa ajili ya kumshika mkono Mtanzania. Tunasema ni benki inayomwelewa Mtanzania.
Tuna mtaji wa kutosha. Benki yetu inaweza kumpa mteja mmoja mpaka bilioni 35.
Sio lazima utoe hela yako mfukoni ili uweze kufacilitate biashara yako. Sisi tupo, tutakaa chini, tutakuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia guarantees ukaweza kupata sapoti kwa supplier wako. Kwa mfano ni mafuta, sisi tutatoa guarantee kwa supplier wa mafuta, utapewa mafuta, benki itasimama kama mdhamini wako.
Ni benki ya serikali, na kama mnavyojua taasisi ikiwa na serikali, maana yake uhakika wa hiyo taasisi kuendelea kuwepo ni mkubwa.
Pesa ni za serikali. Kwa hiyo na sisi kama 101 tukamua pesa zetu tuwawekeshe TCB, tuiwekeshe serikali, kwa sababu tunaamini kwanza serikali haifilisiki, lakini serikali ipo siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo tuna security na uhakika wa akiba yetu na amana zetu ambazo zipo TCB.
Tumeanza tukiwa wadogo, sasa hivi tuko kuna level ambayo tunaweza tukatoa ushuhuda mambo ambayo ametufanyia TCB sio ya kawaida.
IC Lion ni kampuni kubwa na kongwe Tanzania, tuko kila mkoa kupitia TCB.
Tuna watumishi ambao wanajielewa, wana uzoefu wa kutosha.
Tunatoa mikopo kuanzia 30,000 mpaka billions. Kwa hiyo hatujamwacha mtu.
Na ndoto tulizo nazo ni kwamba tukue, tufike namba moja, lakini tunataka pia benki yetu tutaitoa nje ya mipaka, tukatoe pia huduma mataifa mengine. Kama mabenki mengine kutoka mataifa mengine yanakuja hapa, kwa nini sisi tusiweze? Kwa hiyo tunaamini tutaweza.
Lakini tumewaomba kukutana na nyinyi, mmeturuhusu tukutane. Kwa hiyo tunawashukuru sana kama wateja, tunawashukuru tena na tena.